Kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Kama kuna mtu anapitia kipindi kigumu sana katika mahusiano yake sasa hivi, basi ni Official Zuchu, msanii wa WCB Usafini pale kwa bwana Chibu Denga Diamond Platnumz. Bwana Official Zuchu anajua kipindi hiki atakuwa anapitia maumivu magumu katika muda au mwa kipindi ambacho Tanashadonna na mwanae wapo hapa nchini Tanzania baada ya kuja kwenye tukio la birthday ambayo ilifanyika sehemu fulani hivi ambapo tuliweza kuona kuna klipu walivujisha Mama Dangote wakiwa wanamfanyia party mtoto wao Nasibu Junior au vibana NJ kama sikosei, Naseeb Junior JR, umeona bana. So kipindi chote ambacho Tanasha yuko hapa tumeona zile hekaheka za Diamond na Zuchu kupostiana kama tulivyozoeana, kama tulivyozoea kwenye I mean tulivyozoea kwenye Insta story ya Zuchu au kwenye Insta story ya bana Diamond Platnumz. Tumeona sasa hivi so kama vile au so kivile sana, tuseme ni kwa kuwa Tanasha kaja hapa Tanzania, so Diamond yuko busy na mwanae, lakini pia yuko busy na Tanasha, sababu pia tumeona klipu Diamond akiwa nyumbani, I mean NJ akiwa na baba yake nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini vile vile Tanasha akiwapo nyumbani kwa Diamond. Sasa wewe unadhani watakuwa kwichikwichi sababu mzazi na mzazi mwenzie katikati hapo wameunganishwa na mtoto. So mtoto nadhani ndo ambaye anachangia Tanashadonna na Diamond kuwa karibu, yani kwamba wanaongea na nini, lakini kama isingekuwa hivyo basi ingekuwa ni maheksi. Mfano mzuri Kajala na Harmonize au watu wengine ambao washako kwenye mahusiano wakaachana hawana mtoto, yani kwamba wakiachana inakuwa ni hivyo. Kama ikija ikatokea wamerudiana huko mbele, hiyo inakuwa ni Mungu saidia tu, ila mara nyingi mtoto ndo waga anawaunganisha wazazi, wanarudi kuongea kama kawaida, wanapasha viporo na nini. Wengine kama hawapashi viporo basi huenda ni hayo mambo ya kukaza mambo fulani hivi ya makaziano, umeona bana. Kwa iko hivyo Zuchu tumeona mambo yao ya mahaba saizi ni katika stage tu ya Wasafi Festival, umeona bana, kwenye Wasafi Festival 2023 tunaona kwenye jukwaa wanakuwa wanafanya mambo fulani hivi. Najua watakuwa wanafanya vitu kama hivi hapo, labda kuwaburudisha mashabiki ili kuwapa burudani, umeona bana. Ikumbukwe majuzi kati hivi kuna mtu fulani hivi aliweza kushare katika IG yake au Instagram yake, alishare picha fulani hivi akaposti kwamba sasa hivi Diamond Platnumz akiwa anafanya show watu hawamshangilii, kwao anakuwa anabuni vitu kama hivi hapo, labda kwenye stage kumuita Zuchu kuimba nyimbo za Zuchu, kuimba na Zuchu kimahaba. Tumeona kuna clip ambayo imevuja majuzi kati hivi na ikafanya watu wa hoji vitu vingi sana kinoma noma. Hiyo ni clip ambayo Diamond na Zuchu walikuwa wana perform, lakini kuna namna fulani pale Diamond aliweza kumshika Zuchu chuchu za maziwa, umeona bana, ambapo Zuchu alishtuka pale akamshika mkono design fulani hivi. Kama hujaweza kuiona hiyo clip, unaweza ukapita kwenye video ambazo nimeziposti au ambazo tumeziposti kwenye hapa channel yetu ya Mega TV Online na ukaweza kuangalia au ukaweza kupita nayo, umeona bana. So unadhani Zuchu anapitia hali gani? Ungekuwa ni wewe ungeweza? Sababu tumeona hata kipindi fulani hivi ikiwa ikifika wakati wa Zari, mwanamke ambaye pia ni mzazi mwenza wa Diamond amekuja hapa Tanzania, tumeweza kuona Diamond pia anakuwa busy na watoto wake Prince Nillan, lakini pia Princess Tiffah, lakini pia Zari baby mama wake wa kwanza kabisa kuzaa naye, umeona bana. Lakini vile vile kuna Hamisa Mobetto, ingawaje Hamisa kuna skendo fulani hivi ambazo zina trend mtandaoni kimya kimya, ambazo sio nzuri, kwamba yule mtoto wa Hamisa Mobetto Didiran sio wa Diamond Platnumz. Ndio maana tunaweza kuona Diamond Platnumz au watu wa karibu, yani family ya Diamond, nikizungumzia Mama Dangote na madada wa Diamond Platnumz hawapo karibu na Hamisa wala karibu na yule mtoto. Umeona bana, hata wakati wa birthday wanakuwa wazito kumuishi. Umeona bana, sasa sijui waligundua kwamba mtoto sio wa kwao kweli au vipi, au ndio huo uvumi ambao unaendelea mtandaoni. Ila Hamisa aliendelea kukaza na anaendelea kukaza.
Mpaka kesho kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Sasa sijui mambo ya DNA hajawahi kufanyika au vipi, hiyo haituhusu, lakini kama ikitokea kuna chochote, lazima mimi kama msanuaji wako hao Mr. Updater nikusanue. Cha muhimu ni kuwa karibu na sisi na hakikisha tu umesubscribe na umegusa alama ya kengele ili kila video ambayo tunakuwa tunaiweka unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata. Umeona bana, mimi ni Mr. Updater au msanuaji wako, umeona bana. Lakini vile vile usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online, lakini pia TikTok, Threads, Facebook pia hivyo hivyo Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi utakie siku njema na asante sana mtu wangu. Comment yako ni muhimu kwa ukiingia kwenye subscribe na nini, ukisha subscribe chini kabisa hapo kuna sehemu ya comment, ukaacha maoni yako kwamba ni nini juu ya hii habari, unahisi Zuchu anapitia kipindi gani, au ungekuwa ni wewe ungeweza, au unakuwa umetisha kinoma noma. Pia ukishare video hii hapa kwa ndugu zako labda marafiki na nini, pia wakaweza kupata hii hapa update au hii hapa headlines, unakuwa umetisha kinoma noma. Eh bana, chao mtu wangu.